Bahati Bukuku alifika mjini Uvira siku ya Ijumaa tarehe 23 Februari majira ya jioni baada ya kuimba siku ya Jumamosi katika kanisa Witem Sepake Kasenga hapa mjini Uvira. Alijielekeza Sange kwa tamasha lingine. Wakati wa kurudi kwake mwendo wa saa 1 usiku, gari ya waimbaji wa Uvira waliokuwa wamemsindikiza likaanguka katika mtego wa majambazi eneo linaloitwa Nyamunyindi Kiliba bondeni mwa mto Ruzizi na kuwalazimisha kuvua mavazi yao huku wakianza kuwanyang'anya simu za mkononi, pesa na nzenze za muziki. Kati yao kuna mmoja aliyejeruhiwa kama anavyoeleza Claude Misare, mratibu mkuu wa shirika jipya la raia Winga wa Kusini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini, aliyekuwa pembeni ya Bahati Bukuku. Bahati Bukuku yeye gari yake ilikuwa imesindikizwa na polisi wa taifa kwa kulinda usalama wake. Bondeni mwa mto Ruzizi, vitendo vya uporaji vinaendelea kuripotiwa hapa na pale. Tujulishe kwamba Bahati Bukuku amepokelewa kwa shindo mjini Uvira na kujaza ukumbi wa kanisa la Witem Sepake Kasenga, huku watu wengine karibuni 1000 wakiwa nje kwa kukosa nafasi ukumbini humo. Pesa 1000 ndo zilikuwa kiingilio katika show hizo.
Tunamshukuru Mungu sana, alituwezesha na akafanya kazi kubwa ya ulinzi kupitia maaskari polisi wa Kongo. Bahati Bukuku alifika Uvira vizuri, amepokelewa vizuri na akafanya mkutano wake wa kwanza wa pale Kasenga, konseri kapita vizuri, watu walibarikiwa sana. Na dimanche kama programu gisi ilivyokuwa inapangiwa, akaenda Sange. Sange tukafika vizuri, lakini saa kurudia pale namnini kukorosi ya kuteremkia Kiliba pale ndo palikuwa majambazi wakubwa pale, yani walikuwa wengi walikuwa wanajipanga kwa ajili ya kumteka kumchukua Bahati Bukuku. Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu. Na walikuwa wanakania pia kumuua Ahadi ule mwimbaji ambaye aliimba na Bahati Bukuku, lakini tukamshukuru Mungu akafanikisha hapa kutokea kitu, isipokuwa kwenye bisi moja ambayo walipiga masasi, ndio kuna kijana mmoja ambaye risasi lilimuingia kwenye kiuno akaumia, na wengine mama yake mzazi na hadi risasi lilimchukua kwenye mkono, na wengine na babake na hadi naye akachubuka kwenye kichwa na risasi, lakini wengine wote wako salama, na wengine walivuliwa tu manguo wakapigwa mafimbo wakapolewa vitu wakachukua piano ya Yamaha PCR 650 na wakaiba gitari ya solo ya Marte solo na kunyang'anya watu masimu na pesa za mfukoni. Lakini tunamshukuru Mungu, hakuna hata mtu mmoja mwenye alifariki mpaka kwa sasa hivi, tunashukuru Mungu. Lakini Kongo nyumbani kwetu natia aibu sana kuona mtu anaweza katoka mbali kuja kufanya injili aje ili afanye kazi watu wabarikiwe pia, lakini mambo ya aibu yanatokea nyumbani kwetu. Basi utukufu mrudii Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa alifanya ulinzi, kwa sababu Bahati Bukuku angeshikwa, aidha angebakwa au wangemteka ili waombe pesa au wangeuawa. Sisi waandalizi wa hivi vitu tungepata matatizo makubwa, kwa sababu katika serikali ya Tanzania tungewajibika juu kwa kumleta yule mama. Kuna mkataba fulani tumesaini Dar es Salaam kwa ajili mama aondoke aje huku kufanya kazi ya injili. Sasa lolote ambalo lingemkuta huku, sisi ndio tungewajibika kama waandalizi au kama organisateur mkubwa. Mimi Jimmy Star, mfuasi wa Yesu Kristo, mambo ambayo yanapitika kweli yanatuvunja nguvu sana, kweli yanatuvunja moyo kuona watu tunaweza tukaleta maendeleo kwenye nchi yetu, kwenye tarafa letu la Uvira ambalo tarafa liko nyuma sana. Tunataka tufanye maendeleo ili hata nchini kwetu kwanza Kongo watu wasikie kabisa watu wanaingia. Akiingia Uvira ni kufierte, ni kuonelea Kongo yote nzima. Lakini tunashangaa sasa kuona mtu anaingia nyumbani kwetu Kongo, badala ya kufurahi, baadhi ya watu wanakuwa wanafikiria vibaya gisi ya kuteka watu, gisi ya kuua watu. Mungu asamii sana hao majambazi na wajalie watie nguvu wamtumikie kabla Yesu Kristo hajakuja kuchukua ulimwengu. Basi mbarikiwe sana, mbarikiwe nyote pia kwa kazi ambayo mlitusaidia kwa kutuombea Mungu ili hii tamasha lifanikiwe. Mungu awabariki nyote kwa ujumla, utukufu tabaki wake daima. Amin.
Kwa breaking news na story kali za gospel, usiache kusubscribe Buzu TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinapodondoka tu wakati huo huo.